Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ambayo inasambaa na kusumbua vichwa vya wanachadema wengi, wale wa upinzani, ni kuhusiana na kijana mmoja anaitwa Mdude Chadema ama Chadema Mdude, Chadema Mdude ndiyo. Yeye bwana, taarifa zake za kupotea ama kutoweka ama kuchukuliwa na watu wasiojulikana zimeanza kusambaa mapema hiyo jana jioni na kuelekea usiku, na ni taarifa ambayo pia imepewa upatu na viongozi mbalimbali wa kisiasa wa Chadema. Nitaanza na Godbless Lema katika mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Huyu ni mbunge wa Arusha mjini, anatweet kwamba nimepokea taarifa kuwa Mpaluka Mdude Nyangali ya maarufu Chadema Mdude amechukuliwa kwa nguvu na watu waliokuwa na silaha baada ya watu hao kupiga risasi juu na kutawanya watu wengine na kumchukua. Mpaka sasa hajulikani aliko. Tumekaribia mwisho wa mambo haya, tupaze sauti kuu watu wote sasa. Nimepokea taarifa kuwa Mpaluka Mdude Nyangali, Chadema Mdude amechukuliwa kwa nguvu na watu waliokuwa na silaha baada ya watu hao kupiga risasi juu na kutawanya watu wengine na kumchukua. Mpaka sasa hajulikani aliko. Tumekaribia mwisho wa mambo haya, tupaze sauti kuu watu wote sasa. Alafu baada ya hapo akatweet mtu mmoja mwenye akaunti yenye jina la Tundu Lissu, anasema taarifa zilizonifikia muda huu, muda mfupi uliopita ni kuwa watu wenye silaha waliokuwa ndani ya magari mawili wamemkamata Chadema Mdude na kutokomea naye kusikojulikana. Ifahamike kuwa Mdude ni kijana mpinzani wa utawala wa Magufuli, pia aliwahi kutekwa na kuteswa katika kambi za siri da. Taarifa zilizonifikia muda mfupi uliopita ni kuwa watu wenye silaha waliokuwa ndani ya magari mawili wamemkamata Chadema Mdude na kutokomea naye kusikojulikana. Ifahamike kuwa Mdude ni kijana mpinzani wa utawala wa Magufuli, pia aliwahi kutekwa na kuteswa katika kambi za siri da. Naona bwana Tukiachana na hiyo ya Tundu Lissu, mwingine aliweza kutwiti ni kiongozi ndani ya Chadema anaitwa Boniface Jacob, ni meya Ubungo kupitia Chadema. Anasema breaking news, kijana Chadema Mdude amevamiwa na kutekwa na watu waliotumia magari mawili aina ya Nissan na Toyota Land Cruiser nyumbani kwake Mbozi, huku wananchi wakitawanywa na risasi za moto. Jeshi la polisi wilayani Mbozi wamekana kuhusika na tukio hilo. Alafu ile at Magufuli Freeman Mbowe. Kijana breaking news anaandika Boniface Jacob, kijana Chadema Mdude amevamiwa na kutekwa na watu waliotumia magari mawili aina ya Nissan na Toyota Land Cruiser nyumbani kwake Mbozi, huku wananchi wakitawanywa na silaha za moto. Jeshi la polisi wilayani Mbozi wamekana kuhusika na tukio hilo. Tukiachana na huyo Boniface Jacob meya Ubungo, tunaye John Heche mbunge wa Tarime vijijini, naye ametweet, nimesikia watu wenye silaha wamemchukua Chadema Mdude jioni hii. Huyu ni kijana ambaye kila mtu anamfahamu kwa kuwa mpinzani wa serikali ya CCM. Upinzani dhidi ya serikali sio kosa. Kwa nini mtu akamatwe kama jambazi kwa kuviziwa? We want Mdude baki. Hii haitakubalika. Nimesikia watu wenye silaha wamemchukua Chadema Mdude jioni hii. Huyu ni kijana ambaye kila mtu anamfahamu kwa kuwa mpinzani wa serikali ya CCM. Upinzani dhidi ya serikali sio kosa. Kwa nini mtu akamatwe kwa kama jambazi kwa kuviziwa? We want Mdude baki. Hii haitakubalika. Alafu mwingine aliyeweza kutweet pia ni Halima James Mdee, anasema wamemkamata tena Chadema Mdude. Akaweka taarifa iliyochapishwa na John Mnyika, mbunge wa Kibamba na vile vile ni naibu katibu mkuu wa Chadema Bara. Anasema taarifa nilizopata muda huu ni kuwa Chadema Mdude amechukuliwa na watu wenye silaha waliofika na magari mawili. Chadema Media wanafuatilia na taarifa rasmi itatolewa. Naona wamemkamata tena Chadema Mdude. Alafu ikawekwa ile taarifa ya John Mnyika aliyoitoa kwamba taarifa nilizopata muda huu ni kuwa Chadema Mdude amechukuliwa na watu wenye silaha waliofika na magari mawili. Chadema Media wanafuatilia na taarifa rasmi itatolewa. Tukiachana na huyo pia Patrick Ole Sosopi, huyu ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, ametweet.
Taarifa kutoka Mbozi Songwe, Chadema Mdude amechukuliwa na watu waliojifunga vitambaa usoni, wamevamia kininja, wamewatishia watu wote waliokuwa katika eneo hilo kutojaribu kusogelea gari hiyo wakiwa wamemshikilia silaha na kuondoka naye kusikojulikana. Alafu anaanza free Mdude Nyagali. Taarifa kutoka Mbozi Songwe, Chadema Mdude amechukuliwa na watu walio wajifunga vitambaa usoni, wamevalia kininja, wamewatishia watu wote waliokuwa katika eneo hilo kutojaribu kusogelea gari hilo wakiwa wamemshikilia silaha na kuondoka naye kusikojulikana. Huyo ni Patrick Ole Sosopi, nimesema ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa Bavicha. Alafu inaonekana kama masaa 4 nyuma hivi, masaa 6 nyuma, huyo Chadema Mdude mwenyewe aliweza kutweet akasema, moja kati ya tweet yake ya mwisho ni hii, anaeleza kwamba kwa mujibu wa DPP ni kwamba wakili anayedaiwa kutekwa siku 7 zilizopita hakutekwa, ila anashikiliwa na polisi pamoja na watuhumiwa wengine akiwepo hakimu. Ni mara ya kwanza kuona wanasheria wakili na hakimu wakishikiliwa kinyume na sheria na watu ambao hawana taaluma ya sheria. Kwa mujibu wa DPP ni kwamba wakili anayedaiwa kutekwa siku 7 zilizopita hakutekwa, ila anashikiliwa na polisi pamoja na watuhumiwa wengine akiwemo hakimu. Ni mara ya kwanza kuona wanasheria, wakili na hakimu wakishikiliwa kinyume na sheria na watu ambao hawana taaluma ya kisheria, ya sheria. Kwa hiyo hiyo ndio tweet ya mwisho ya huyo Mdude mwenyewe ambaye inasemekana ni kijana maarufu wa Chadema ambaye ametekwa, niseme kwa mujibu wa taarifa ambayo wanaitoa viongozi hao, ama amevamiwa na watu wasiojulikana. Mwisho wa siku kumekuwepo na taarifa za matukio kama haya kwa kipindi kadhaa, lakini baadaye jeshi la polisi huwa linakuja linazungumza na linaweka sawa kwamba kuna sababu gani ya kushikiliwa huyu kijana na nini, au vijana fulani au kundi fulani, kama ambavyo pia ilitokea kwa yule mwanasheria Arusha kule, walikuwa wanasema anashikiliwa, lakini polisi wanasema kupitia kwa DPP kwamba wanamshikilia kwa kosa la uhujumu uchumi. Kwa hivyo si taarifa ambayo ni ngeni sana kusikia kwenye masikio ya watu, inategemea sasa ni tukio la aina gani ambalo limetokea. Kwa mfano kwa huyu Mdude si tukio la mara ya kwanza kusikika, ni matukio mengi kama haya yamekuwa yakiripotiwa, lakini mwisho wa siku kuna wengine ambao tumekuwa tukisikia moja kwa moja wanashikiliwa labda na polisi kwa kosa labda la kutukana rais, la kutukana mamlaka zilizoko zenye mamlaka makubwa katika nchi, au wengine kuna kuwepo na zile taarifa za kwamba wametoweka moja kwa moja kwa kutekwa, wengine wanakutwa wakiwa wamekufa na nini katika hilo hilo kundi. Kwa hiyo kikubwa ni kuwa na subira na kusubiri muda utaongea. Kama ni polisi kweli wamewamshikilia kama baadhi ya viongozi wa Chadema wanavyotuhumu, tutajua, na kama sio ni mahasimu wao kisiasa kama wanavyosema, tutajua, na kama ni wao wenyewe kwa wenyewe tutajua. Kikubwa tusubiri tuone, muda utaongea na tutaambiwa na tutafahamu. Hakuna siri chini ya jua. Kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, naomba nikupe taarifa hii ambayo ni tamko kuhusiana na kijana wao anaitwa Chadema Mdude. Inaeleza Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, taarifa za awali kuhusu tukio la Mdude Nyagali Mdude Chadema. Haya, na kusomea kama ambavyo taarifa hii wameitoa kwa vyombo vya habari, nasi Gilly Bonny Online TV tukawa miongoni mwa watu ambao tumeipokea. Wanasema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika hali ya dharura kinafuatilia kwa ukaribu taarifa za Mdude Nyagali Mdude Chadema almaarufu kuvamiwa kisha kuchukuliwa na watu ambao hawajatambulika akiwa ofisini kwake eneo la Vwawa, inaisomekaje jamani? Vwawa Mbozi mkoani Songwe katika tukio lenye dalili za utekaji. Kwa mujibu wa baadhi ya mashuhuda, majira ya jioni saa 12 kuelekea saa 1 alifika magari mawili katika eneo la ofisini kwa Mdude Vwawa mjini, kisha wakateremka takriban watu wanne ambao walimkamata kijana mmoja aliyekuwa nje ya ofisi hiyo, wakampeleka kwenye mojawapo ya magari waliokuwa nayo, huku wengine wakiingia ndani ya ofisi alikokuwa Mdude. Inadaiwa kuwa baada ya muda mfupi kulisikika purukushani, watu hao walijaribu kumkamata Mdude huku wakimpiga na yeye akipiga kelele za kupinga kitendo hicho na kuomba msaada. Taarifa za awali ambazo Chadema kimezipata kutoka kwa mashuhuda hao zimedai kuwa baada ya kusikika kwa purukushani na kelele hizo, baadhi ya wananchi walijitokeza katika kujua kinachoendelea na kutoa msaada. Ghafla watu hao waliokuwa wakimpiga Mdude wakatoa silaha aina ya bastola na kuwatishia Wananchi hao, kitendo kilichowaogofya wananchi na kukimbia kwa hofu. Inadaiwa kuwa watu hao walimuingiza Mdude kwenye buti mojawapo ya gari hizo, wakamwachia yule kijana mwingine, kisha wakaondoka na Mdude kuelekea kusikojulikana. Tayari Chadema kupitia kwa viongozi wa chama katika eneo husika na mbunge wa Mbozi Pasco Haonga wameviarifu vyombo vya dola mkoani Mbeya kuanza kutoa taarifa za tukio hilo lenye mazingira ya utekaji, pia kutaka kujua kama kuna askari waliopewa kazi ya kwenda kumkamata Mdude. Hadi sasa hajulikani Mdude yuko wapi. Tupaze sauti zetu sote kulaani tukio hilo na kutaka Mdude arudishwe au aachiwe akiwa salama. Katika hatua ya sasa, Chadema kwa nguvu zote kinalaani vikali tukio hilo. Tunavitaka vyombo vya dola hususan jeshi la polisi lenye wajibu wa kulinda raia na mali zao kufuatilia taarifa za tukio hilo kama zilivyoripotiwa kwa polisi katika eneo husika na kuhakikisha Mdude anapatikana na wahalifu waliotenda tukio hilo wanajulikana, kukamatwa na kufikishwa mbele ya sheria. Tutaendelea kuwapatia taarifa zaidi kadri zinavyohitajika. Tumaini Makene, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano Chadema, ndiye ambaye amesambaza taarifa hiyo kwa vyombo vya habari mbalimbali nchini Tanzania kuhusiana na kijana huyo Chadema Mdude. Bwana, tuambie maoni yako kuhusiana na hili. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.